Wanaoharibu wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliyo mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye kurudi nyuma. Mbona munataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Bwana.
Amena. Bwana Yesu ni mwema sana.
Imana ni nziza cyane.
Bwana aliongea na nabii Isaya.
Imana yavuganye n'umuvugishwa Isaya.
Leo sio nabii Isaya tena.
Ubu si Isaya kandi Imana yagize abandi kugira ngo aze kuganira n'ubwoko bwiwe.
Bwana amepanda wengine leo kuja kuongea na taifa lake. Ole wake taifa lenye dhambi. Ole wake taifa lenye kuchukua mizigo ya dhambi.
Aragowe ibyaha, aragowe ubwo atwara imizigo y'ibyaha.
Bwana anasema ole wake.
Avuze ati n'ubugesera kuri we.
Moyoni mwako unajisikia hiyo ole inakugusa?
Mbega wumva ibyo mu mutima wawe bigukorako?
Unajisikia moyoni mwako ni ole kwako ndugu yangu.
Wumva ubyumva ko ari ingorane kuri wewe?
Nabii Isaya alitumwa Yerusalemu, alitumwa Yuda, alitumwa Israeli kwenda kuambia taifa la Bwana, taifa lenye kumwasi Bwana.
Umuvugishwa Isaya yaratumwe muri Yerusalemu, yaratumwe Yuda, yaratumwe muri Israeli. Genda ubwire ubwoko bw'Imana, ubwoko bwamwanzi bwansi Imana.
Na leo sisi tuko tunamwacha Bwana wa majeshi, tuko tunaacha njia za Kristo, tuko tunamtumikia shetani mukila njia ambazo shetani anatuambia tufanye, tuko tunazifanya.
Uyu munsi turi kutuga Imana, twataye inzira y'Imana, dukorera ubushetani. Igihe Satani akubwiye byo gukora,
Ole wake taifa lenye dhambi.
uragowe muntu ukora ibyaha.
Bwana anakupa ole wako leo ndugu yangu.
Imana ikubwiye ngo wange, ngo va muri izo nzira z'ibyaha.
Kama uko mwizo njia, achana nazo ndugu yangu. Bwana anasema moyo wenye dhambi ni magonjwa mtupu.
Imana iravuga ngo haragowe umunyabyaha, ngo ni indwara gusa, ngo haragowe umunyabyaha, ngo nta buzima ufise, ngo nicyo gituma indwara zigurwaye, ngo Satani aguha ibyaha ingorane, ngo nta nyungu uzoronka, ngo arakoresha nta nyungu n'imwe uzoronka, arakutebangamiye nawe ubuzima n'umutima wawe, ngo haragowe ukora ibyaha.
Moyo wenye dhambi hauna afya, ni pale magonjwa yanakupata. Shetani anakutia magonjwa, anakutumikisha, hakuna mshahara wowote. Anakutumia, hakuna mshahara wowote. Anatesa moyo wako na nafsi yote. Ole wake taifa lenye dhambi. Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Yesu ni mkubwa ndugu yangu.
Imana ni nzima, nta muntu n'umwe ariho nk'Imana, nta wundi ariho.
Hakuna aliye kama Kristo. Hakuna mfalme mwingine. Ufalme wa Yesu utadumu milele.
Amen.
Huyu ambaye tuko tunatumikia hatangamiza nafsi na mwili.
Ubwami bw'Imana buzomara ibihe byose. Nguyo twumva ngo azowica ubuzima n'ubugingo.
Huyu ambaye tuko tunafata fata shetani ibilisi hatangamiza moyo wako na mwili yote.
Uyakurikira Satani azokwica ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe bwose.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Ole wako ndugu yangu, unaposimama mbele hapa huko namwimbia Kristo na vingine huko na ficha pembeni.
Uragowe mugenzi, ngo ndiba mpagaze uhagarara imbere y'Imana ukaririmbira Imana unyegeza ibintu mu bugingo
Ole wako wewe, wewe ambao uko nafanya huduma za Mungu, unaonesha mbele ya watu unamtumikia Mungu, unaonesha mbele ya watu unatoa sadaka, unaonesha mbele ya watu wewe ni mwimbaji, unaonesha mbele ya watu wewe ni mwombaji, unazifanya huduma zote za Mungu, kumbe uko kinyume na Bwana wa majeshi.
wewe uriko urakora ibikorwa by'Imana, ukerekana imbere y'Imana ko ukora ibikorwa by'Imana, ukerekana imbere y'abantu ko utanga isadaka, ukerekana yuko uri umuririmbyi, ukerekana yuko uri umusenzi, ugakora ibikorwa by'Imana byose, kumbe ukora ibitajyanye n'ubushake bw'Imana.
Vyote vinaenda ni bure ndugu yangu.
Ibyo byose ukora ngo ni ubusa, ngo uri guteza ubugingo bwawe, ngo uri guteza ubuzima bwawe,
Unatesa mwili wako bure, unatesa nafsi yako bure, na hujulikani mbinguni. Fanya yoyote na Bwana akuitike.
ngo ukore ibyo byose Imana ikumvire, ngo ukore ibyo bikorwa byose Imana igukunde,
Fanya hizo kazi zote na Mungu akukubali. Usifanyizie kwa sababu ulimwengu kujue kama unapendeza Mungu, na kumbe mbele ya macho ya Mungu wewe haujulikani.
ngo ntukore ibyo byose kugira ngo isi ikumenye, ngo imbere y'Imana utazi.
Bwana anaongea na wewe leo.
Ngo Imana iri kuvuga nawe uyu munsi, ngo ukore ureke ibyo bintu byawe, ngo reka izo nzira zawe mbi, ngo izo nzira zizokuza ubugingo bwawe kutamera neza.
Acha hizo njia zako ndugu zangu, hizo njia zitangamiza nafsi yako, hizo njia zitangamiza mwili. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Imana ishimwe cyane,
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Leo siyo nabii Isaya.
Uyu munsi siyo Isaya tena, Imana yazanye abandi bantu kugira ngo barongore abantu mu bwami bwo ijuru,
Bwana anapanda watumishi wake ili kuwaongoza katika ufalme wa Mungu. Bwana anapanda watu wake ili hizo njia mzitoke.
ngo izo nzira mbi muzivemo.
Mungu ni mwema sana.
Amen.
Imana ni nziza cyane.
Amen.
Yeyote aliye hapa na anajua iko hizo njia ambazo hazimpendezi Mungu,
Uyu muntu wese uri ngaho uyu munsi, ngo va muri izo nzira za Imana idakunda.
Mungu anaongea na wewe leo.
Imana iri kuvuga nawe uyu munsi.
Nabii Isaya alitumwa,
Isaya
Watumishi wake.
Imana uyu munsi iri gutuma abakozi bayo.
Wewe ambaye uko hapa na unajua hujampokea Yesu ndani ya maisha yako, Bwana yuko tayari kukugusa.
Wewe uri ngaho uyu munsi, nimba utaramwakira Yesu mu bugingo bwawe, Imana iri ngaho kukukwakira.
Toka mwizo njia, toka mu masengenyo, toka mu uchawi, toka mu uongo, toka mu kila kitu ambavyo vimpendezi Bwana wa majeshi.
Va muri izo nzira mbi, zama mu bintu bibi, vama mu burozi bwawe, va mu bintu bitagenda neza, va mu bintu byose bitameze neza bidashimisha Imana.
Bwana akutane na wewe.
Imana igusange.
Bwana atakutana na wewe na uko na vifurushi vyako ndani yako.
Imana ntizogusanga ugifise ibintu byawe unyegeje.
Bwana atakutana na wewe na unaficha dhambi zako.
Imana ntizogusanga unyegeza ibyaha byawe.
Bwana anakutana na yeyote ambaye ametubu dhambi zake. Bwana anaikaa mahali ambapo ni patakatifu.
Imana ngo usanga umuntu yihana ibyaha.
Bwana anaikaa mahali patakatifu.
Imana yicara ahantu heza.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Tunasikia waimbaji wanasema
Turumva baririmbyi ingene baririmbye ngo ni igihe cy'Imana cyageze.
muda wa Bwana unakuja. Bwana yuko tayari kuokoa nafsi yako.
Imana ngo iri gutanga ubugingo ku bantu bayo.
Ni uamsho leo, ni uamsho leo.
Ngo uyu munsi ngo ni umuvyuro.
Toka mwizo njia, ndugu zangu, tumikie Bwana katika kweli.
Va muri izo nzira mbi, ngo korera Imana mu kuri.
Bwana akubali kazi zako, usiteseke ulimwenguni tena, mwisho uende ukateseke milele.
Imana kugira ngo yemere akazi kawe, ngo ntiduciranwe n'isi, ngo uzogende kuzobona ngo ingorane ibihe byose.
Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Ona jinsi waimbaji wanaimba.
Mwumvise ingene abaririmbyi baririmbye, mwaririmbiye abaririmbyi mwaririmbiye Imana neza, ngo mubandanye kugira muzobone Imana, ngo ibyo byose bitageze neza bikorere.
Wadada, mnamwimbia Mungu vizuri sana. Mukaze mwendo muone Kristo. Hizo sauti zisiishie hapa. Mungu anahitaji hizo sauti.
Ngo Imana irakeneye ayo majwi yanyu.
Mungu anahitaji hizo nafsi. Mungu anahitaji hizo nafsi.
Amen.
Imana ngo irakeneye imitima yanyu.
Musitike mutumikie bure.
Ntimwemere gukorera Satani,
Musitike mufanye kazi bure, kazi ambayo haitakuwa na mshahara.
ntimwemere gukorera akazi gusa, ngo akazi kose kazogirirwa imaripo.
Na shetani hakuna mshahara, ndugu zangu.
Satani nta maripo atanga.
Shetani atakutumia vyote ambavyo anataka, lakini Yesu yeye ana malipo.
Satani agukoresha mu buryo agomba, ariko Yesu afise kuriha
Amen.
Haleluya!
abantu bose.
Amen.
Shetani atakulipa ni mauti.
Satani azokuriha urupfu, aya magwara Satani aragukoresha.
Shetani atakulipa ni magonjwa. Shetani atakutumia. Lakini Yesu unapomtumikia katika kweli, anakuambia mwanangu, nitumikie, utapata taji ya uzima,
Yesu umutumikiye mu kuri arakubwira mwana wanje nkorera, uzoronka ubugingo
Amen.
utapata maisha ya milele, utaniona mwanangu.
budashira, uzofata uronka ubuzima budashira, uzobona amahoro mu bwami bw'Imana.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Haleluya, Imana ishimwe cyane.
Bwana apewe sifa sana. Tutakwenda kusoma Isaya hiyo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 17,
Tugiye gusoma Isaya umurongo wa 13 kugeza
mpaka 17.
17. Isaya 1:13 ku murongo kugeza 17.
Kwenda kusoma Isaya sura ya kwanza 13 hadi mstari wake 17.
7.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidie ni walionewa, patieni yatima haki yake, mteteeni wajane. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Taifa la Mungu tumpepee Bwana.
Ngo tupepere Imana.
Bwana ni mwema sana.
Amen.
Yeyote ambaye anampenda Bwana wa majeshi apepee mkono.
Wese
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunakwenda kusikia habari hapa.
tugiye kumva amakuru ngaha.
Bwana anatuambia amechoka.
Imana itubwira ngo irarushe, ngo irarushe n'amakosa yacu, ngo turamutangira, ngo turasenga, ngo ntatwumva.
Amechoka na uchafu wetu. Tunamletea matoleo. Tunaomba, hatusikii.
Mu gihe dutanga amasadaka ngaha araraba, kubera iki ngo anyegeze ishusho yiwe?
Tunapotoa pale anaficha uso wake. Kwa nini anaficha uso wake? Ni kwa sababu ya matendo yetu mabaya.
Ngo n'ubu ibintu dukora byose bitagenze neza, ngo turaririmba mu majwi meza,
Unaimba kwa sauti nzuri sana, lakini kama uko na uchafu wako Bwana hasikii.
ngo mugabo ufise ibikigoye mu bugingo bwawe, Imana
Wewe ni kama vile uko na
Kumva.
Unajua kwa nini Mungu akusikii?
Urazi igituma Imana itakumva?
Kila mtu anajua matendo yake hapa.
Ngo Imana, umuntu wese aramenya ibyo avuga, umuntu wese aramenya ibyiwe, umuntu wese aramenya inzira zibagendamo.
Kila mtu anajua dhambi zake hapa. Kila mtu anajua njia yake ambayo hampendezi Mungu. Ngo mbona niko naomba sana?
Ngo kubera iki nsenga cyane?
Ngo mbona Mungu anisikii?
Kubera iki Imana itanyumva?
Mungu anasikiaka wengine.
Imana irumva abandi bantu.
Unajua peke yako kama Mungu akusikii ni kwa nini?
Ngo urazi igituma Imana itakumva wewe?
Mungu anasikia mahitaji ya wale wenye haki.
Ngo Imana yumva amarira y'abana b'abantu biwe.
Mungu anatetea wale ambao wanamfuata katika kweli.
Ngo Imana yumva imvugo y'abantu bakurikira Imana mu kuri.
Mungu hachanganyikani njia mbili, wa ndugu zangu.
Imana ntiyumva uri mu
Amen.
Mungu ni njia moja peke yake.
nzira zibiri.
Mungu ni njia moja peke yake.
Ngo Imana ni inzira imwe gusa.
Amen.
Wewe ukitaka giza, baki mgiza zako.
Wewe ugomba kuguma mu bwiza, ntugume mu bwiza, mu mwiza wawe.
Wewe ukitaka nuru, uende munuru, ndugu yangu.
Nimba ukeneye kuza mu muco, ugende mu muco.
Usimchangi Bwana Yesu,
Ngo
usimchangi Kristo.
ntumucanu nyene Yesu Kristo, ngo nyene n'umuco.
Yeye ni nuru peke yake. Wewe ukitaka hiyo nuru ikuangazie, achana na matendo yote ambayo haipendezi.
Ngo ugomba uwo muco kukwakira, ngo ntureke ibyaha byawe byose.
Wewe ukitaka Yesu aingie ndani mwako, achana na matendo yote ambayo haipendezi.
Nimba ugomba Yesu ngo aje muri wewe, ngo reka ibyaha byawe bipembeni byose.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen. Amen.
Ni pale utakapoyaacha hayo, unapoomba Bwana anasikia.
Ngo niwereka byo, ngo ugasenga, ngo Imana izumva. Ngo igihe uririmba, Imana
Unapoimba Bwana anapendezwa.
Amen.
irashima.
Unapohudumia watu Bwana
Ngo ukorera abantu, Imana
Amen.
anapendezwa.
irashima.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Mahitaji yako yote Bwana anasikia.
Ngo ibyiyumviro byawe byose Imana irabizi.
Pale utasema kweli vimizigo vyangu vilikuwa natuma Mungu asinisikie.
Ngo ibi bintu ngo byatuma, ngo iyi mizigo yanjye niyo yatuma ngo Imana itumva.
Vile vimazambi vyangu vile ambavyo nilikuwa navyo Bwana hakukuwa ananisikia.
Bya byaha byanjye nari mfise byose nicyo gituma Imana itumva.
Lakini nilifanya kuvitoa, Bwana Yesu ananisikia.
Ngo ariko ngo ubikuye byose Imana irakumva.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Mbona tunapoombewa wengine wanapona, mimi siponi?
Ngo abandi barasenga ngo bagakina, kubera iki twebwe tudakira?
Mbona wanapotoa neno wengine ni haleluya, mimi sijisikii haleluya ndani mwangu?
Igihe bavuga ijambo ry'Imana abandi bavuga haleluya, byose nabyiyumvamwo.
Ujue huyo ni pepo mchafu wa mabaya ambayo uko nayatenda.
Ngo nuko ari ubucafu bwinshi ufise mu bugingo bw'ibyaha ukora.
Shetani anakufunga ili usilipokee neno la Bwana wa majeshi.
Satani aragufunga kugira ngo ntiwakire ijambo ry'Imana.
Shetani anakufunga ili usimkubali Yesu ndani ya maisha yako.
Satani aragufunga kugira ngo ntiwakire Yesu mu bugingo bwawe.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu ni mwema sana.
Amen.
Imana ni nzima.
Ni muda wako wa kutoka hizo njia.
Ngo ni umwanya wo kuva mu nzira mbi, ni umwanya wo kureka ibyaha byawe ugakorera Imana mu kuri.
Ni muda wako wa kuacha hizo njia, ndugu zangu. Tumtumikie Mungu katika kweli. Tumtumikie Bwana katika kweli, ili kazi zetu zijulikane na Bwana.
Korera Imana mu kuri kugira akazi kiwe kamenyekane, ibikorwa byiwe bimenyekane.
Amen.
Usihitaji wanadamu wafurahie huduma ambayo uko unafanya.
Ngo ntukore kugira ngo umuntu ngo agushime.
Wewe kama Yesu amekukubali na kupendezwa na kazi zako,
Ngo nimba Yesu ngo agukunda no gukunda inzira zawe, ngo niwe azokuriha, azokuriha ibikorwa byose.
yeye ndiye atakulipa, sio wanadamu. Amena,
Amen.
Haleluya,
amena.
Amen.
haleluya!
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Tumkubali Bwana Yesu, yeye aliyetufia msalabani, yeye aliyetoa damu yake.
Tumwumvire, tumvire Imana. Imana we yadupfiriye ku musaraba, we yatanze amaraso yiwe.
Hatuhitaji tena kutoa damu sisi, kwa sababu Bwana ameitoa kwa ajili yetu.
Ntidukeneye guteba mu gutanga amaraso tena, kuko Yesu yatanze amaraso yiwe.
Wewe ambaye uko unatumikia shetani hapa, shetani atakwambia toa kafara ya mwanao, toa mama yako, toa baba yako, lakini kwa Yesu amejitoa peke yake.
Uri gukorera Satani, Satani akakubwira ngo tanga umwana wawe, ngo tanga so wawe, tanga mama wawe, ngo ariko kwa Yesu ngo yitanze we wenyene.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
haleluya, haleluya! Yeye alitoa damu yake kwa ajili yako.
Yatanze amaraso yiwe ku bwawe, yatanze amaraso yiwe ku bwawe.
Yeye alitoa damu yake kwa ajili yako. Yeye hakukwambia utakapookoka nipe kwanza baba yako.
Arakubwira ngo umaze kumenya Imana, ngo ndakuvuga ngo utange so wawe, ngo ya waya yewe yaritanze wenyene, ata asiga ubuzima bwe mw'ijuru, asiga icicaro ciwe cyo mw'ijuru, ava nk'umwana w'umuntu kugira ngo aze kuri twebwe.
Hapana, hapana. Yeye alitoka peke yake, akawacha utukufu wake mbinguni, akaacha makao yake mbinguni, akakuja kujifanya kama mwanadamu ili aje atufie sisi. Lakini leo tuko tunamuuzi, tuko tunamuuzi Bwana wa majeshi, tunamkataa aliyetufia, tunaenda kwa ule mnyang'anyi mchafu shetani, kwa jina la
Mugu uyu munsi turi gutesa Yesu, turi gutesa Yesu. Turamwansi wadupfiriye, tukaza gukorera ibyaha, tugakorera Satani ngo izina
Kwa
Yesu.
rya Yesu.
jina la Yesu.
Huyo shetani huyo anatunyang'anya, iko na mnyang'anya Mungu watu wake, iko na nyang'anya Kristo nafsi zake.
Uyo Satani aratwaka, ariko aratwara abantu b'Imana.
Shetani ni mnyang'anyi kila mara.
Satani ni umwibi, umusuma.
Shetani ananyang'anya ndoa yako, shetani ananyang'anya watoto wako, shetani ananyang'anya huduma zako, shetani ananyang'anya mali yako.
Satani arakwiba umugenzi wawe, Satani arakwiba abana bawe, Satani arakwiba imari zawe.
Yeye ni mnyang'anyi huyu, lakini Bwana ni
Ni umusuma Satani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kwa Bwana hakuna kafara. Kwa shetani ni kafara.
Mu Mana
Kwa Bwana hakuna kafara ya damu tena.
nta kimazi kwa kumana kwa kumana irimo.
Kwa shetani ni pale utatoa vyote ambavyo atakuomba.
Ngo kwa Satani ni ho uzotanga byose,
Na uko unamtumikia kwa jasho.
ngo kandi umukorera n'indugumba.
Lakini Bwana anasema zitubu dhambi zako,
Ngo Yesu aravuga ngo niwihane ibyaha byawe, ngo nawe nzokwemera, ngo ata amaraso, ngo ata kintu cyose.
nami nitakukubali. Bila damu, bila chochote. Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Tumtumikie Bwana katika kweli.
Dukorere Imana yo mu ijuru,
Tumuoneshe Bwana huduma katika kweli.
tumwereke akazi zacu,
Tusichokeshe mioyo yetu na mwili wetu bure.
ntitwiruhishe imibiri n'imitima yacu,
Ichoke hii mioyo na tujue tuko tunachokea katika kweli.
tukore tugira ko tuko turaruhira ukuri.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Tuache vyote ili Bwana anatusikia.
Tureke byose kugira Yesu atwumve, tureke inzira mbi, tuba abantu bera kugira ngo Imana yumve amasengesho yacu.
Tuache hizo njia, tuwe watakatifu ili Bwana asikie maombi yetu. Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Usihitaji kupona mwili, pona nafsi ndio kitu cha lazima.
Ngo ntuwifuze gukira umubiri, ngo banza ukirishe umutima niwo wa mbere.
Huyu mwili utaoza, huyu mwili utaharibika, huyu mwili hautaenda mbinguni.
Ngo umubiri uzobora, umubiri uzoba nabi, ngo ariko umutima uzoja mu ijuru, ngo umutima wazoja mu ijuru, ngo umutima niwo Imana igomba wawe.
Ni nafsi yako ndio itapanda mbinguni, ni nafsi yako ndio Bwana anahitaji. Wewe ambaye uko hapa unapatishia shetani nafsi yako, Bwana anakualika.
Wewe uri ngahaye, ngo uri guha Satani umutima wawe, ngo Yesu araguhamagaye ngo ubuntu bwawe n'uyu munsi, ngo Imana yifuza ubugingo bwawe,
Neema yako ni leo. Bwana analika nafsi yako. Utubu na kumfuata yeye, utubu na kumfuata yeye.
ngo wihane kugira ngo umukurikire Yesu.
Bwana apewe sifa.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Tutakwenda kusoma Amosi
Tugiye gusoma Mose, mu gitabo cya Mose
sura ya 5 mstari wa 21 hadi 22.
5 ku murongo wa 20, 5 kuri 21 kugera 22. Amosi 5 21 kugera 22. Abo baba bahabonye bashobora kudufasha kugira ngo basome n'ingoga byihutirwa.
Yaza mu Kirundi.
Amosi 5 ku murongo wa 21 kugera 22.
Reka dusome Amosi 5 umurongo wa 21.
Kugera 22.
Umutwe w'ijambo uravuga ati: Imana igaya uburyo Abisirayeli basenga. Nzinutswe iminsi mikuru yanyu ndayigaye, kandi simpimbawe na gatoya n'amakoraniro yanyu y'agahebuzo. Mbere naho mwoshikanira ibimazi vyoswa n'amashikanwa y'amafu sinzovyemera, kandi ibimasa byanyu binuze muzana kw'ibimazi vy'ishimwe sinzobishirako n'ijisho.
Mimi nazichukia sikukuu zenu nazidharau, nami sipendezwi na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. 23. Niondolei kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Bwana wabariki.
Amena. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Imana ishimwe cyane.
Tunasikia jinsi Bwana alikwenda kuongea na Amosi.
Twumvise ingene Imana ingene yavuganye na Amosi.
Anaambia Amosi, ambie watoto wangu, sitasikia, sitakubali makelele yenu, nyimbo zenu, matoleo yenu, sitaisikia, sitaikubali.
Arabwira Amosi, bwira abana banje, sinzokumva, sinzokwemera amajambo yanyu, indirimbo zanyu, sindovyumva byose, sinzovyemera.
Nani atakayependa Bwana asikubali kazi yake?
Ninde atagomba ko Imana yemera ibikorwa byiwe?
Nani ambaye atachokesha nafsi yake na Mungu amjui?
Ninde agomba kurusha ubugingo bwiwe n'Imana ntimumenye?
Bwana akubali yote ambayo uko nayafanya.
Ngo Imana ntibyemera ibyo ukora ugakora byose.
Bwana anafunga macho yake hakuoni kabisa.
Ngo Imana irahumirije ntikubona na gatoya.
Mungu atusaidie.
Imana itubabarire.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Tuko tunaenda wapi ulimwengu?
Turiko tuja hehe bagenzi?
Bwana anasema hata zikiwa nyekundu dhambi zako,
Imana iravuga ngo Uwo ari wese,
Hata zikiwa nyekundu dhambi zako,
ngo nubwo ibyaha byawe byaba bitukura, ngo ukemera Imana gusa, ngo nawe
ukikubali ndiyo, naye atakwenda kukuonekania, naye
Amen.
azogufasha,
atakwenda kukuokoa, naye
Amen.
azogukiza, azoguhamagara nk'umwana wiwe.
atakuita mtoto wake. Haleluya!
Amen.
Mungu alikuwa na mtoto mmoja.
Haleluya!
Mungu alikuwa na mtoto mmoja, huyo ambaye aliitiwa Yesu Mnazareti, akamtuma hapa ulimwenguni ili huyo Yesu aje afanye kazi zake.
Ngo Imana yafise umwana umwe, ngo yitwa Yesu Munazareti, akamutuma ngaha kw'isi kugira ngo Yesu akore ibikorwa vyiwe,
Kupitia huyo Yesu tumekuwa watoto wa Mungu sote.
ngo tumwakire Yesu tuba abana b'Imana.
Haleluya,
Amen.
Haleluya,
haleluya!
Amen.
haleluya!
Kupitia kazi ambazo Yesu amezifanya tumeitwa wana.
Ngo kurenga mu bikorwa Yesu yakoze twitwa abana biwe, twaronse agakiza kubw'amaraso ya Yesu.
Tumeokoka kupitia damu ambayo Yesu alikuja ifanya. Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Lakini tuko tunamwacha huyo Yesu, tuko tunamwegamia shetani, na tunasimama tuko tunamtumikia Mungu.
Ariko turi kumusiga Yesu, tukagenda kwa Satani, kandi tukahagarara ngo turiko dukorera Imana, kandi ukavuga ngo ndiko ndakorera Imana, ngo ndasenga, ngo ndavuga mu butumwa, ngo ndakora ibikorwa by'Imana, ngo kumva Imana byose ntibyemera,
Na unasema mimi namwimbia Mungu, na unasema mimi naomba, na unasema mimi ni mhubiri, na unasema mimi nazifanya kazi. Kumbe Bwana vyote havikubali. Kumbe Bwana wewe haukuoni.
ngo Imana ntikubona uri mu byaha, ngo ni ibikorwa bya bure, ngo ni byiza kureka ibyaha byawe, ngo ureke gufunga guhuma amaso abantu, ngo uriko urakora ibikorwa by'Imana, kumbe uriko uragirira n'abantu b'Imana, kumbe uriko uranona ibikorwa by'Imana.
Ni kazi bure ndugu yangu, ni lazima unaacha tu hali ya kufunika watu macho, aseme huko nafanya huduma za Mungu, kumbe uko na kia tesa watoto wa Mungu, kumbe uko na kia haribu huduma za Yesu. Mungu akubariki na Mungu akusamehe wewe ambaye uko unazifanya huduma za Mungu katika kweli.
Imana ikuhezagire cyane, Imana ikubabarire. Wewe uriko urakora ibikorwa mu kuri, Imana iguhezagire.
Mungu akubariki sana. Neno la Bwana linasema zikiwa nyekundu dhambi zako, zitubu katika kweli, naye atakuwa pamoja nawe.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo nubwo ibyaha byawe byotukura nk'umutukutuku,
Amen.
ukihana mu kuri, nawe azokuba kumwe nawe.
Bwana apewe sifa sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, nakushukuru, unasema tena asante. Sema na watoto wako Baba, gusa mioyo yao Yesu. Wewe ni Mungu, hujashindwa na chochote. Baba, umenituma nami nimeyatenda kazi zako. Ubarikiwe Yesu na upewe sifa, utukufu na kurudishia ni wewe Bwana. Amen.
Amen.
Basi ni muda wa mimi kuwapa ushuhuda, mjue ni wapi ambapo nilitoka na huyu Yesu ambaye niko na.